Kwa majina naitwa Fausta Daniel, ni wakili wa kujitegemea. Nimekuwa nikisimamia hii kesi ya Amos Mwamakula dhidi ya mdaiwa wa kwanza ambaye ni Patrick Kahemela pamoja na mdaiwa wa pili ambaye ni Azam Media Limited. Katika kesi hii Amos Mwamakula alikuwa anaidai Azam Media Limited alipwe fidia kwa uvunjifu wa haki yake miliki ambayo Azam Media aliivunja. Na katika madai yake Amos Mwamakula alikuwa anaomba hiyo fidia iwe ya shilingi bilioni 1, lakini pia ombi lake lingine mbele ya mahakama lilikuwa ni alikuwa anaomba Azam Media wazuiwe kuonyesha kile kipindi cha Vitasa kwa sababu ndio kipindi ambacho kilikuwa kimevunja ile haki yake ya hakimiliki. Na maombi mengine pia aliomba gharama za kesi. Kesi ilisikilizwa vizuri kabisa na ikafata procedure zote zote, na ilianzia COSOTA kwa sababu COSOTA ni chombo ambacho ni sehemu ambayo mtu kama ana mgogoro wa hakimiliki lazima aanzie kule kwa ajili ya reconciliation. Wale waga sio waamuzi, isipokuwa wanakaa na nyie ambao mna mgogoro, wanajadili mgogoro wenu, lakini mwisho wa siku wanawasuluhisha. Kama wakishindwa kuwasuluhisha, kinachofuata ni kwenda mahakamani. Basi Amos alienda. Baada ya kwenda kule waka evaluate zile nyaraka zao, wakasema kwamba ile ni common idea. Sasa issue za copyright, yani hakimiliki, huwa haishii hapo hapo. Baada ya kwenda sasa mahakamani ndo akasema yale madai yake ambayo nimeyasema hapa, na kesi kama kawaida ambavyo ilivyo kesi za madai huwa lazima tena zianze na mediation. Tuliitwa kwa ajili ya mediation. Kwenye mediation Amos akawa ametoa ofa ya kwamba bana, mimi naweza nikafuta kesi kama wakinipa milioni 500, tofauti na ile bilioni 1 ambayo alikuwa ameomba. Lakini Azam Media kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba hawajavunja haki yake, hawakuja na ofa hata ya shilingi 100. Basi kwa kilichotokea pale, ile mediation ikawa imefeli. Baada ya mediation kufeli, kesi huwa inaendelea. Kwa hiyo kesi ya Amos ikaendelea. Baada ya kuendelea, tukaenda kwa ajili ya kesi ili iweze kusikilizwa ambayo ni ya madai, lazima nyie wadaawa, yani mdai na mdaiwa, mkae chini na mahakama mframe issues. Yani kuframe issues ni ile sasa kuangalia hoja bishaniwa kwamba sawa, kuna huu mgogoro hapa mbele, kitu gani hasa ambacho watu hawa wanabishania. Azam Media walikuwa wanagoma pia kwamba walikuwa na challenge kwamba Amos alikuwa anasema kwamba amewa hand over hard drive ambayo ilikuwa na vipindi vyake ambavyo vilikuwa recorded tayari kwa ajili ya kuonyeshwa, lakini pia aliwapa proposal, concept note. Hivi vitu alideliver personally pale ofisini kwao, lakini pia vingine akawa ametuma kwa email ya mdaiwa namba 1 kwenye hii kesi ambaye alikuwa ni Patrick Kahemele. Wao wakawa na challenge kwamba hakuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba kweli Amos aliwashirikisha, aliwapa vile vipindi vyake. Kwa wakati wa kukaa sasa mahakama na hawa wadawa kuangalia hoja bishaniwa, kuna hoja ambazo sasa zilikuwa framed ambazo tulikubaliana mahakama pamoja na mdai na mdaiwa. Na hizi hoja ya kwanza kabisa ambayo mahakama ilitakiwa ikae sasa na kuanza kuidetermine, kuianalyze na kuexamine ni kwamba je, Amos Mwamakula ambaye ni mdai alimpa hard drive pamoja na concept note mdaiwa namba 1 ambaye ni Patrick Kahemele, ambaye huyu Patrick ni mfanyakazi wa mdaiwa namba 2 ambaye ni Azam Media Limited. Hilo ni swali la kwanza ambalo mahakama ilitakiwa ili determine. Lakini sio tu kudetermine, wadaawa sasa wote kwa maana ya Patrick Kahemele na Azam pamoja na Amos Mwamakula walitakiwa kesi yao yote, ushahidi wao wote ujikite kwenye kuijibu sasa hilo swali ambalo mahakama imejiuliza kwamba je, kweli alimpa zile hard drive pamoja na concept note huyu Patrick Kahemela ambaye ni mfanyakazi wa Azam? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza ambalo mahakama ilitakiwa ilijadili. Kwa maana yake kwamba wadawa wote walitakiwa walete ushahidi. Swali la pili ambalo mahakama ilikuwa inajiuliza ni kwamba je, huyu sasa mdaiwa namba 2 na mdaiwa namba 1 Walivunja hii hakimiliki, yani copyrighted work, hii kazi ambayo Amosi alikuwa na haki nayo waliivunja kwa kuonyesha kupitia TV ya huyu mdaiwa namba 2. Hilo ni swali lingine ambalo lilitakiwa kujibiwa wakati wa usikilizwaji wa kesi pamoja na ushahidi. Na swali la tatu ambalo lilitakiwa kujibiwa ni kwamba nini nafuu sasa za hawa mdai na mdaiwa baada sasa ya kuwa determined kama imevunjwa haki au haijavunjwa. Katika kujibu hili swali la kwanza la kwamba je, kweli Amosi alimpa mdaiwa namba 1 Patrick Kahemele ambaye ni mfanyakazi wa Azam Media zile concept note pamoja na hard drive, mahakama ilikuja ikathibitisha kwamba ni kweli alimpatia, na hii ilikuwa ni kupitia ushahidi ambao Amosi alitoa mahakamani. Na katika ushahidi ambao Amosi alitoa mahakamani, moja, alikuwa na email ambazo alichati yeye pamoja na Patrick Kahemele. Katika zile email ameandika kabisa, bosi, pokea hard drive proposal, na anaziattach pale, na Patrick ana reply kwa ana acknowledge kwamba amezipokea. Na wakati wa usikilizwaji wa kesi, kesi huwa inasikilizwa kwanza kama mna mawakili. Wakili wa upande wa mdai atamuuliza maswali na, yani shahidi yote anapokuwa mahakamani ataulizwa maswali na wakili wake, lakini pia ataulizwa maswali ya dodoso ambayo tunaita close examination na wakili wa upande mwingine. Wakati wa kuuliza maswali ya dodoso, yani close examination, huyu mdaiwa namba 1 alikiri kwamba ile email ni ya kwake, hakubisha. Kwa hiyo mahakama ikaiadmit, ikaichukua kama ushahidi, na ilikuwa kabisa na state specifically kabisa kwamba ninapokea hizi hard drive na tutakupa vipindi. Akaenda zaidi hadi akapromise kwamba tutakupa vipindi 20 20, vipindi vya redio na vya TV. Kwa hiyo sasa, kutokana na hicho tu, mahakama tayari ikajiridhisha kabisa kwamba ni kweli huyu mdai ambaye ni Patrick Kahemele alimpa hard drive pamoja na concept note, kwa sababu zile email tulizitoa pale mbele ya mahakama, lakini pia kulikuwa na message za simu ambazo alitoa, ambazo alikuwa anachati na Patrick, na Patrick wakati wa kuulizwa maswali alijibu kwamba ile namba ya simu ni ya kwake, ambayo katika namba za simu zile kwenye kuchati WhatsApp pamoja na kawaida alikuwa amekiri kwamba alikuwa anamwambia, kuna message moja inasema sipo, yani ni kama Amosi alikuwa anafanya follow up, akamwambia sipo ofisini, niko mjini, nina kikao, hard drive imepotea. Kwa ile moja kwa moja ilikuwa inathibitisha kabisa wazi kwamba huyu mtu kweli alikuwa na ile awareness ya kwamba kulikuwa na concept note pamoja na ile proposal na nani hard drive. Kwa mahakama haikuwa na shaka kabisa, bali ni kumwamini sasa nani Amosi kwamba ni kweli alimhandover ile hard disk. Kwa hilo swali likawa limeisha hapo, mahakama ikajithibitishia kwamba ni kweli kilitokea hicho kitu. Ikaja sasa kwenye swali la pili. Hata kama mkisoma kwenye hukumu, yani iko clear kabisa, imeelezea, imedadafua. Ilivyokuja kwenye swali la pili kwamba je, sasa huyu mdaiwa namba 2 alivunja sasa hii hakimiliki, yani copyrighted work ya huyu mdai kwa kuonyesha katika TV yake. Katika kujibu hilo swali, reminding you kwamba kwenye lile swali la kwanza Azam Media hakutoa ushahidi wowote kujitoa kwamba yeye hakupokea, isipokuwa ni ushahidi wa Amosi ambao uli prevail. Katika kujibu hili swali la pili sasa la kwamba je, haki ile ilivunjwa? Kwa upande wetu sisi, upande wa mdai, tulikuwa na ushahidi wa zile video clip. Video clip ya pande zote mbili, Vitasa pamoja na Boxing Kazikazi. Kwa sababu Amosi anadai kwamba yeye alikuwa anadai kwamba yeye alisajili Boxing Kazikazi mwaka 2017. Baada ya kusajili 2018 akamshirikisha Patrick Kahemele kwamba bana, nina idea yangu, concept yangu hii, note hii hapa, proposal, lakini pia vipindi vyangu hivi hapa kupitia hard drive. Naomba vipindi, naomba udhamini wa vipindi. Alafu hiyo ni 2018. 2020 akaona vipindi vile vile the same same thing kinaonyeshwa kupitia Azam Media nani ile kwenye TV yao. Hiyo ilikuwa ni 2020. Unaona? Kwa hiyo 2021 akawaacha tu, akawa tu haelewi anafanya nini. 2021 mwezi wa 5 Amosi akawa amewapa demand notice Azam. Ilikuwa mwezi wa 5 2021 akawapa demand notice, bana, mbona mnarusha vipindi kama vya kwangu?
Vya kwenye ile concept note nilio hapa na proposal, kwa nini mnafanya hivyo? Nitawashtaki. Hawakuboza kufanya chochote. Walichokifanya ni kwenda kukimbia kwenda kusajili sasa ya kwao ambayo ni Vitasa. Kwa hiyo wenyewe kilichofanyika pale ni kubadilisha tu jina kwamba wakasajili Vitasa badala ya Boxing Kazikazi. Sasa wakati wa kujibu hili swali sasa la pili ambalo mahakama ilikuwa imejiuliza kwamba je, kweli hii copyright work ilivunjwa ile hakimiliki yake? Sisi tukawa tumetoa ushahidi wa zile video clip ya Vitasa pamoja na ya Boxing Kazikazi, ambazo baada ya mahakama kuziangalia ikagundua kabisa kwamba kuna ufanano wa kila kitu. Zote ni zinahusu vipindi vya ngumi, kwamba vyote vilikuwa ni vipindi ambavyo viko recorded kwa ajili ya kwenda kuonyeshwa kwenye TV, lakini vyote vilikuwa vinahusu ngumi, vyote vilikuwa vinahusu mabondia, bondia amekaa na hosti wanahojiana habari za ngumi, lakini hapo hapo zilikuwa zinaonyesha kwamba wako gym, lakini hapo hapo pale gym kuna namna walikuwa wanaonyesha kwamba anafanya fanya mazoezi kama anafanya training afu anahojiwa. Kwa vile vitu vyote vilifanana kama vilivyokuwa kwenye hizi video clip za Vitasa pamoja na za Boxing Kazikazi. Kwa hiyo tayari mahakama ikasema kweli hivi vitu vimefanana. Sasa nani kisheria na hii sheria ambayo inasimamia copyright au hizi hakimiliki, kama mtu ukija kudai kwamba wewe hakimiliki yako imevunjwa, cha kwanza kabisa unatakiwa uthibitishe mbele ya mahakama kwamba wewe ni mmiliki wa original work na wewe ndo creator na wewe ndo mmiliki wewe mwenyewe. Ndo kitu ambacho cha msingi ambacho mahakama huwa inataka sasa wewe mdai uprove. Sasa kwa kuprove kwamba kwanza tayari imeshasema zote zinafanana, concept ile ile, idea ile ile, theme ile ile, na jinsi ambavyo iko expressed, jinsi ambavyo una express ile idea yako. Vitasa na ile Boxing Kazikazi ilikuwa inaendana kwenye zile video clip ambazo tulizitoa mahakamani. Sasa baada ya hapo sasa, kama ambavyo nimesema hapa awali kwamba lazima uprove kwamba wewe ni mmiliki wa original work. Sasa kati ya Amos Mwamakula na Azam Media, nani mmiliki halali wa ile original work? Nani ni creator? Haya, ikaja kuexamine, kuna ushahidi wa zile certificate za registration ambazo tulitoa mahakamani. Ya Amos Mwamakula kwa jina la Boxing Kazikazi ilikuwa inaonyesha amesajili tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2017, 2017 ndo alisajili. Ikaja hii ya Azam Media Limited ambayo ni Vitasa, ilisajiliwa tarehe baada ya miaka 4, kwa maana yake ilisajiliwa Septemba 2021, kwa Septemba mwezi wa 9 2021. Lakini pia kulikuwa na demand notice ambayo nao tulitoa mahakamani kwa ajili ya ushahidi ambayo Amos aliwaandikia Azam Media. Yenyewe ilikuwa ya mwezi wa 5 2021. Sasa unaangalia hii story inavyoenda kwamba 2017 akasajili idea yake, 2018 akamshirikisha mmoja wa wafanyakazi wa Azam Media ambaye alikuwa mdaiwa namba 1 Patrick Kahemele, ambaye kwa muda huo alikuwa mkurugenzi wa michezo. 2018 hiyo. 2020 vipindi vikaanza kuruka bila kusajiliwa, na wao walikiri kabisa mahakamani kwamba vilianza kuruka kabla ya kusajiliwa, maana walileta mashahidi wawili. 2021 wao wakasajili. Sasa swali, je, nani ni mmiliki wa original work? Nani ni creator wa ile kazi? It's obvious kwamba mwisho wa siku sasa ataonekana huyu aliyeanza kusajili, kwa sababu alisajili akaja akakushirikisha. Na copyright sio lazima kwamba eti ufanane the whole thing, kwa sababu mahakamani walikuwa wanadai kwamba ya kwao ni live event, ya Amos ni recorded one. Lakini hapo hapo mashahidi wa Azam Media pamoja na Patrick walikiri wazi kwamba kwenye hiyo Vitasa kuna party ina involve vitu vitatu walisema, ambayo ya kwanza ni ile live event wanaonyesha, lakini ya pili ni hiyo ambayo inakuwa kama ni interview ambayo wanakaa pamoja na yule bondia wanamhoji wakiwa wamekaa sehemu. Kwa tayari ile ikaonekana kwamba kuna ufanano. Unapozungumzia copyright sio lazima copy the whole thing. Wanakwambia ile part tu ya ile kazi. Jinsi ukikopi jinsi inavyokuwa expressed tayari unakuwa imeinfringe. Ili mradi tu yule mtu approve kwamba yeye ndo original owner, yani yeye ni owner wa original work, na kwa kuwa original owner wa original work lazima uprove kwamba ulisajili. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mahakama ikawa imejiridhisha kuna madai ya Amos kwamba ya sure huyu kweli atakuwa amevunjiwa haki yake miliki kwa kulingana na ushahidi uliokuwepo, Lakini pia na jinsi scenario ambavyo imekaa. Baada ya hapo sasa mahakama ikawa imeamua badala sasa ya ile kwamba Amosi alikuwa ameomba apewe bilioni 1 kama fidia, yenyewe ikaona kwamba impe milioni 250 kama general damages, yani kama fidia sasa ya kwa ujumla madhara aliyoyapata, lakini pia punitive kwa nani, adhabu kwa hawa waliovunja hakimiliki yake. Na kitu kingine pia ambacho mahakama ilimpa Amosi ni gharama za kesi. Ikampa na gharama za kesi kwamba gharama za kesi zote zilivyoendeshwa zitakuwa juu ya wadaiwa. Lakini kitu kingine ni kwamba ikatoa sasa permanent injunction kwamba kipindi cha Vitasa kisionyeshwe tena Azam Media Limited, na wala kisionyeshwe kwenye TV, kwenye social media, popote pale na Azam mwenyewe au mtu yeyote au mfanyakazi wa Azam au agent au nani, mtu yeyote ambaye atakuwa anahusika na Azam wasionyeshwe, kwa sababu tu wanavunja haki miliki ya Amos. Kwa hiyo sio kama hivi ambavyo ina trend mitandaoni kwamba ngumi ni mali ya Amosi. Hapana, sio ngumi ni mali ya Amosi, isipokuwa kipindi cha Vitasa kinafanana ambavyo kilivyokuwa kinatakiwa, kinafanana na kile ambacho kilikuwa proposed kwenye Boxing Kazi Kazi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana Vitasa haiwezi kaonekana. Lakini sio kwamba eti ngumi imezuiwa kuonyeshwa Tanzania kwa sababu ya hii kesi ya Amos na Azam. Kwa hiyo mabondia wana wasiwasi, yani kuna namna unaangalia. Mimi mwanzo nilikuwa bado kwanza sikuona maana ya kuongea na media kwa maana ya hii kesi, kiasi kwamba watu wangu wa karibu wananiambia, wewe mbona hii kesi umeisimamia wewe, kwa nini usiongee sasa, mbona watu wana nani? Sikuona maana kwa sababu mahakama ni mwamuzi wa mwisho. Mahakama imeshaamua. Yaani hizi stori zinazoendelea sasa hivi mitandaoni zilitakiwa ziwepo zamani kabla mahakama haijasema kitu. Kesi ikishaenda tu mahakamani, hiyo ni ya mahakama. Mahakama ndio mwamuzi wa mwisho kwa mujibu wa katiba. Haijalishi kwamba wewe ni executive wala wewe ni parliamentary nani, sijui wewe ni mbunge, ni waziri, sijui ni katibu, sijui ni rais, hapana. Naona mabondia wanakaa wanamlilia mama, mama, sisi familia zetu zinategemea ngumi, ingilia mama. Sasa unakuwa unawaza kwamba hawa watu wanamlilia mama ili avunje katiba ya nchi, aingilie mahakama. Mahakama imeshaamua na mama ameweka, anateua majaji, anatoa nafasi za mamajistrate, mahakimu kule mahakamani ili watende ile kazi kwa maana ya muhimili wa mahakama. Kwa hiyo manake anajua kabisa kwamba yeye hawezi kuwa mwamuzi, anajua katiba ina mahakimu ndo anaamua, lakini pia majaji. Sasa hii kitendo cha kwamba mama ingilia, Mama Samia ingilia, familia yangu sijui na nini, mimi nadhani sio. Labda kwa kuomba watawala waingilie kwa namna ya kwamba waharmony sasa hii issue kwamba Azam Media amesusa kuonyesha hivi vipindi, lakini mimi sidhani kwamba ni official kwamba amesusa, labda tu ni yule mdaiwa na pamoja aliamua kuongea hivyo ili apate sympathy sasa ya watu, na hataki kukubali ule ukweli kwamba kuna namna alikosea. Kwa hiyo anataka sympathy ya watu. Kwa hiyo sasa ni issue zaidi ilikuwa ni kwamba sio wasaishe kwa namna hiyo. Mahakama imeshasema alipo milioni 250. Cha kufanyika ilikuwa ni kumfuata Amosi, bana, tunakulipa hii. Lakini pia kuaga kuna settlement zinafanyikaga. Kwamba hata kama mahakama imesema mlipe bilioni, mnaweza mkakaa naye mkazungumza, ukamlipa unayotaka akikubali, lakini naye ndo anaweza kukubali hiyo proposal yako. Lakini wale kuanzia mediation walikataa kumpa hiyo milioni 5 na 500 alikuwa ameomba. Sidhani kama wanaweza kufanya. Kwa ndo kitu ambacho walitakiwa kifanye, kwamba kama Watanzania au hawa wadau wa ngumi wasio wanajampu tu kwenda mwishoni kwamba eti Amosi ni mkosaji, Amosi ni tapeli, Amosi sio anataka kujipatia utajiri si kwa njia gani. Hapana, alikaa akaandika idea yake ambapo mahakama naye imekubaliana naye. Kwa hiyo cha kufanya ni Amosi kumpa haki. Kwa hiyo kati ya watu wanaomlilia mama, Mama Samia, mama ingilia, au sijui waziri, sijui nani, hawa hawa basi walilie kwa ajili ya haki ya Amosi nayo itendeke, kwamba Amosi alipwe. Azam Media wakae chini na Amosi waangalie sasa namna ya way forward, kwa sababu haiishii tu kumlipa milioni 250. Inaendelea sasa kwamba hawataonyesha kile kipindi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hii ya kwamba hawataonyesha kipindi, unaweza ukakaa naye chini kwamba bana, embu sasa tunakuomba tuangalie namna ya kukaa chini kipindi kiendelee kuonekana kwa makubaliano kati ya Amosi pamoja na Azam Media. Watu mabondia wote ndo walitakiwa wafanye hicho, wahamasishe sasa kwamba wangekuwa wanamsukuma Azam kwamba bana, Azam Media, hem zungumza na huyu mtu kweli, kama kweli hiki kitu kilitokea na mahakama imesema, kwa nini msiangalie namna ya kumaccommodate au kuongea naye ili tuendelee kunufaika na hiki kitu ambacho mlikuwa mmekianzisha? Lakini sio kwamba Azam bwana, Azam ametufikisha hapa, Azam sijui nini. Sasa ni wazo la mtu lilikuwa linatumika, mahakama ndio imesema hivyo. Hamwezi huyu mtu ambaye amekaa usiku kucha anaandika idea eti kwa sababu mabondia wengi wanaathirika kwa sababu ya hiki kitu yeye kilichotokea, eti basi awaachie hawa wengi afu yeye mmoja aumie. Haiko hivyo. Mimi nadhani ni hayo tu.